Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
17.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Vita vya Ukraine vyapelekea watoto milioni 4 kuishi katika umasikini. Idadi ya vifo kufuatia mafuriko Nigeria yapindukia 600. Na moto wasababisha vifo vya watu wanne katika gereza moja huko nchini Iran. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mapigano makali yanaendelea karibu na miji miwili ya Soledar na Bakhmut katika mkoa wa Donbas. Zelensky amebaini kuwa mji wa Bakhmut umekuwa lengo la vikosi vya Urusi tangu lilipodhibiti miji muhimu ya viwanda ya Lysychansk na Sieverodonetsk mwezi Juni na Julai. Kwa upande wake, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vilizuia juhudi za wanajeshi wa Ukraine kusonga mbele katika mkoa wa Donetsk, Kherson na Mykolaiv na kwamba wataendeleza mashambulizi ya anga yenye ufanisi mkubwa. Urusi imefahamisha pia kuwa imeanzisha uchunguzi kufuatia tukio la huko Belgorod baada ya watu wenye silaha kuua watu 11 na kuwajeruhi wengine 15 katika uwanja wa mafunzo ya kijeshi karibu na mpaka wa Ukraine. New York. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya watoto UNICEF limefahamisha leo kuwa vita nchini Ukraine na matokeo ya kuzorota kwa uchumi vimepelekea watoto milioni 4 kuishi katika umasikini katika maeneo ya Ulaya Mashariki na Asia ya Kati. UNICEF imebaini kuwa watoto ndio wanaathirika pabaya na mzozo wa kiuchumi na kwamba idadi hiyo ni ongezeko la asilimia 19 tangu mwaka 2021. Watoto wa Ukraine wameathirika zaidi kufuatia uvamizi huo, na Ukraine pekee ina jumla ya watoto 500,000 wanaoishi katika umasikini. Lakini Urusi inachangia karibu robo tatu ya jumla ya ongezeko la idadi ya watoto wanaoishi katika umasikini. Pigo kwa uchumi wa Urusi kutokana na vikwazo vya mataifa ya Magharibi pamoja na idadi kubwa ya watu vimesababisha athari kubwa. Lagos. Mamlaka nchini Nigeria zimefahamisha leo kuwa zaidi ya watu 600 wamekufa katika mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika muongo mmoja nchini humo. Maafa hayo pia yamewalazimu zaidi ya watu milioni 1.3 kuyahama makazi yao. Waziri wa masuala ya kibinadamu wa Nigeria, Sadiya Umar Farouk, amesema mafuriko hayo yameharibu pia zaidi ya nyumba 82,000 na karibu ekari 272,000 za mashamba. Eneo la kusini mwa jangwa la Sahara limeathirika kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani na shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo limesema mwezi uliopita kuwa Nigeria ni miongoni mwa nchi sita zinazokabiliwa na hatari kubwa ya kukabiliwa na janga la njaa. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa Ujerumani mapema leo kuonyesha mshikamano na mataifa mengine ya Ulaya kufuatia kupanda kwa bei ya nishati, akionya kwamba mpango wa mabilioni ya dola wa taifa hilo ili kuwasaidia raia wake unaweza kusababisha kile alichokiita upotoshaji. Macron amesema mataifa ya Ulaya hayatakiwi kufuata tu sera zao za kitaifa, bali yanatakiwa kushikamana kama ilivyokuwa wakati wa janga la COVID-19. Bei ya umeme imepanda baada ya Urusi kupunguza usambazaji kufuatia uvamizi wake dhidi ya Ukraine na pia kujibu vikwazo vya mataifa ya Magharibi. Serikali ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz imekuwa ikilaumiwa kutokana na mpango wake wa msaada wa euro bilioni 200 ili kulinda kaya na biashara nchini mwake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tehran.
Watu wanne wamekufa na wengine 61 kujeruhiwa baada ya moto kuzuka jana usiku katika gereza la Evin nchini Iran. Mamlaka nchini humo zimefahamisha kuwa chanzo cha moto huo ni ugomvi baina ya wafungwa ambao walichoma moto eneo la gereza. Hayo yanajiri wakati maandamano ya kupinga kifo cha Mahsa Amini yakiendelea kote nchini humo. Gereza la Evin limewahifadhi pia watu wengi wanaokabiliwa na mashtaka ya uvunjifu wa usalama, wakiwemo waandamanaji hao. Familia za baadhi ya wafungwa wa kisiasa zilijitokeza kwenye mitandao ya kijamii ili kutoa wito kwa mamlaka kuhakikisha usalama wa ndugu zao katika gereza la Evin ambalo mnamo mwaka 2018 lilitajwa na serikali ya Marekani kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Riyadh. Nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC Plus zimekubaliana kwa pamoja kuidhinisha hatua iliyochukuliwa mwezi huu ya kupunguza kiwango cha uzalishaji licha ya Marekani kuikemea hatua hiyo na kusema imechochewa kisiasa. Ikulu ya Marekani imekuwa ikiishtumu Saudi Arabia kula njama na Urusi na kuyashinikiza mataifa mengine kuunga mkono hatua hiyo ambayo inasema itaongeza mapato ya kigeni ya Urusi na kupunguza makali ya vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi. Saudia hata hivyo imekanusha kuiunga mkono Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraine, huku waziri wa nishati wa jimbo la Ghuba Suhail Al-Mazrui akisema kuwa uamuzi wa OPEC Plus ambao uliidhinishwa kwa kauli moja ulikuwa ni wa kiufundi na usio na malengo yoyote ya kisiasa. Damascus. Wanamgambo 20 wa itikadi kali ya Kiislamu wameuawa jana katika operesheni ya vikosi vya Urusi na Syria kusini mwa jimbo la Dera katika mji wa Jasim. Shirika la habari la Urusi TASS limefahamisha kuwa miongoni mwa waliouawa ni waasi waliohusika na tukio la kulipua basi la askari wiki iliyopita na kusababisha vifo vya askari 18 wa Syria karibu na mji mkuu Damascus. Mzozo wa muongo mmoja nchini Syria umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuiacha nchi hiyo ikisambaratika. Vikosi vya Urusi viko nchini Syria tangu mwaka 2015 ili kusaidia mamlaka kuyadhibiti tena maeneo yanayoshikiliwa na wapiganaji wa upinzani. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka DW mjini Bonn.